Nzuke hadi Mombasa ambapo mfumo wa usafiri wa tuktuk umezidi kuwa maarufu katika kaunti hiyo. Takwimu zikionyesha kuwa kaunti hiyo ina vyombo hivyo vya usafiri zaidi ya 17,000. Katika taarifa hii inayowasilishwa na Quinto Wafula, anatueleza kuhusu manufaa ya mwamko mpya wa kuenea kwa tuktuk za umeme kisiwani humo, sio tu kwa usafiri bali kwa kuboresha maisha ya waendeshaji wa tuktuk. Tazama.
Kisiwani Mombasa, kando na maeneo mengi nchini, unapofika hapa, uwepo wa tuktuk ndio utakukaribisha. Huu ukiwa sio tu mfumo wa usafiri, bali chanzo kikuu cha riziki ya maelfu jijini humo.
Ni chombo ambacho kinapendwa na watu wengi katika maeneo tofauti tofauti mahali tunafanyia kazi.
Ukuaji wa teknolojia umekaribisha tuktuk za umeme, zikiwemo hizi ambazo rangi hii ya kijani kibichi hudhihirisha waziwazi rai za kuzingatia uhifadhi wa mazingira.
Hii ni kubadilisha polepole, kuanza kuhakikisha kuwa tuna move from fossil powered transport into more sustainable transport.
Tunapoongelea tuktuk 2,000 hatuongelei tu tuktuk kama zile vyombo vya usafiri, ila tunaangalia yale maisha ya wenzetu katika Kenya ambao tumeweza kubadilisha, kuwapa kazi na kuwapa nafasi ya ili kuweza kukimu yale mahitaji yao.
Waendeshaji wa tuktuk wanasema kuwa ujio wa teknolojia hii umekuwa kama ule wa mgeni njoo mwenyeji apone.
Huwezi kuombea na mafuta, sababu mafuta sasa imepanda. Hii bei yake ile ya kuchaji betri at least imesaidia sana bei yake ukilinganisha na mafuta.
Kibiashara iko sawa, kibei iko nafuu zaidi na inaleta returns vizuri.
Teknolojia hii inalenga kupunguza kelele zinazosababishwa na tuktuk za mafuta jijini, ishara ya matumaini ya utulivu Mombasa.
Wakati wa mchana kuna kelele sana ndani ya mji, na hii kelele ukichunguza polepole unapata ni asilimia 50 inatokana na vyombo vya usafiri.
Hali ya kutoa moshi hiyo haina kelele, iko very silent, very comfortable, very spacious.
Madereva pia vile vile hawana uchovu kwa sababu tuktuk iko kimya kabisa na ina glide.
Taifa la Kenya kufikia sasa lina vyombo vya usafiri vya umeme zaidi ya 35,000 vilivyosajiliwa rasmi, hii ikiwa hatua kubwa ya ukumbatiaji wa matumizi ya nishati safi.
February kulikuwa na e-mobility policy. Kwa hiyo sasa kama shirika na serikali tunaangalia hiyo policy tuifanye vile itavutia wawekezaji ndio waweke hizo charging station.
Iwe funzo kwa kaunti zote nchini ya kwamba kuna uwezekano wa kupunguza gharama ya kutoa huduma za usafirishaji kupitia kupeleka magari ya stima.
Tuktuk za umeme zikionekana kuwa miongoni mwa suluhisho linaloweza kupunguza gharama za usafiri, kuboresha mapato ya waendeshaji na kulinda mazingira. Hata hivyo, mafanikio yake yatategemea uwekezaji zaidi katika miundombinu ya kuchaji, betri za kudumu na upatikanaji wa ufadhili wa kununua magari haya.
Sababu unaweza peleka betri yako ni mpya, ukapeleka charging, wakati unaenda kuchukua tena unapewa betri mzee.
Ukafika kwa swap station na ukakaa masaa mengi ukiwa unasubiria ile betri. Kwa hivyo kama swap station zinaweza zikaongezwa, at least ukifika kwa swap station unapata betri iko tayari.
Partnership ambayo tumeweza kufanya na kama Kenya Power na vile vile zile kama kupata kuungana na pia county ndio tuweze kuwa kwamba tunaweza kupata sehemu nzuri ya kuweka swap na mahali kuna stima nyingi ambayo itaweza kufanya ile battery.
Quinto Wafula, TV47, Mombasa.